Zuieni matumizi ya fedha mbichi. Tunazijua fedha mbichi, eh? Sheria ya fedha na sheria ya bajeti inatuambia unapokusanya fedha ni lazima kwanza fedha hiyo iingizwe benki, halafu inatoka sasa kwa utaratibu maalum ndio inaweza kwenda kutumika. Sasa fedha mbichi ni ile fedha iliyokusanywa, umekusanya huko sijui ushuru wa nini, sijui wa miti, ushuru wa mbao, ushuru wa mazao, pasipo kuipeleka benki, ile pesa inatumika. Hiyo ndio fedha mbichi. Sasa tuzuie matumizi ya fedha mbichi, lakini tuzingatie sheria, kanuni na taratibu za fedha na manunuzi ili kuepuka kuwa na hoja ambazo zinazuilika.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina mengi kwa sababu sehemu kubwa ya hoja zimefanyiwa kazi, zimebaki chache tu. Tuna mapato ya tunadai ya uwindaji kama milioni 15.4 yaliyofanyika huku Ifinga na Ruhuji. Tuendelee kudai hizi hela ili zije kwa ajili ya kutimiza majukumu yetu tuliyojipangia. Lakini pia vile vile mwenyekiti, halmashauri ya Madaba hadi tunafunga hesabu za 22/23 ilikuwa inadai milioni 638 kutoka kwa watu na taasisi mbalimbali. Lakini pia na sisi halmashauri tulikuwa tunadaiwa milioni 899.2. Nitoe rai kwamba tuendelee kukusanya kwa wale tunaowadai, lakini pia na sisi tuweke utaratibu wa kulipa kwa wale wanaotudai ili tusije tukakosa huduma siku za mbeleni.